Hatuna budi kufurahi, kushangilia na kuelezea ukuu wa Mungu ambao anatutendea kila siku inayoitwa leo. Karibu wakati huu, karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Ninakukaribisha sana tuendelee kujifunza. Katika kipindi hiki ni maalum kwa ajili yako. Karibu tuendelee kumaizi. Karibu tuendelee kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo wala usipange kukosa, mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Ni mahali maalum kabisa kwa ajili yako. Ninakuamsha shujaa, amka. Amka, wewe ni shujaa. Karibu sana. Kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda na Mungu akubariki. Have life to you. Maono ni moja ya kitu muhimu sana katika kuyapa maana na mwelekeo maisha ya kila mtu hapa duniani. Hata hivyo, moja ya mahangaiko makubwa ya watu wengi sana ni kuyajua maono yao, kuweza kuyaishi na kuyafikia. Kwa hiyo, ni vizuri sana uweze kutambua kwamba maisha bila kuwa na maono ni kupoteza muda hapa duniani. Swali la msingi kwa kila mtu ambalo ni vizuri uweze kujiuliza ni kwamba umekuja duniani kufanya nini? Lakini pia sio hapo tu, usiishie hapo. Na unataka kuacha alama gani? Kitu kimojawapo kilimfanya Yesu afanye mambo makubwa na kuacha alama ya kudumu ni kujua amezaliwa kufanya nini duniani. Je, wewe unajua umezaliwa kuja kufanya nini katika ulimwengu huu? Ukienda kusoma Yohana sura ya 18 mstari wa 37 anasema, kwa sababu hii nilizaliwa na nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Watu wengi kwa sababu ya mambo waliopitia au wanayoyapitia wamejikuta wamepoteza mwelekeo wa maisha na kukosa maono. Na hawajui wanachotafuta kwenye maisha, yaani wako kwenye movement ila hawana progress. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujiuliza wewe uko wapi, kwenye movement au kwenye progress? Ukienda kusoma Mithali sura ya 29 mstari wa 18 anasema, without vision people perish, but he that keeps the law happy is he. Pasipo maono watu huangamia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kuangamia ni nini? Unaweza ukajiuliza, je, basi kuangamia ni nini? Ni kupoteza tumaini, kupoteza mwelekeo, kushindwa kujua kama unaendelea mbele ama unarudi nyuma. Maono ni nini basi? Maono ni sheria. Unatakiwa uiheshimu na kuizingatia. Ukiikiuka kuna madhara yake. Haijalishi wewe una elimu ya kiwango gani, kama hauna maono utazidiwa na mtu asiye na elimu. Haijalishi utapewa mtaji mkubwa kiasi gani, kama huna maono utazidiwa na mtu mwenye mtaji mdogo. Kuna familia zilikuwa na utajiri walioachiwa na wazazi wao, lakini walipoteza kila kitu kwa sababu kinachoendeleza biashara sio mtaji mkubwa, bali ni maono makubwa.
Dogo.
Kuyaishi maono yako ni jambo kubwa sana ambalo unalihitaji kulifanya. Unaweza ukawa una kila kitu lakini huna maono, na kama huna maono basi unakuwa unaishi tu bora liende, unakuwa unapoteza muda. Nchi zenye rasilimali chache ila zina maono huwa zinafanikiwa kuliko nchi zenye rasilimali nyingi ila hazina maono. Wewe maono yako ni yapi? Je, unakwenda wapi? Na je, unataka kuwa nani? Na je, unataka kufanikiwa katika jambo gani? Maono yako ndiyo yenye nguvu ya kubadilisha hali yako ya leo.
Usijidanganye kwa hali nyingine yoyote, bali ni maono. Yafuatayo ni mambo matatu muhimu ya kuzingatia kuhusu maono yako. Jambo la kwanza, yapate mapema sana. Maisha yako kwenye awamu, kuna muda maalum wa kuyafanya maono yako. Ukivuka muda wake inakupa wakati mgumu sana kuyatekeleza. Kuna vitu unavihitaji kuvibeba lakini pia kuvifanya ukiwa bado kijana mdogo ambavyo uzeeni hautaweza kuvifanya. Usichelewe kuvigundua. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 27 anasema, It is good for a man to bear his yoke while he is still young. Ni vyema kwa mtu kubeba nira au mzigo wake akiwa bado kijana. Jambo la pili kuhusu mambo muhimu ambayo ni ya kuzingatia kuhusu maono yako ni kwamba yaandike maono yako mahali. Maono yako yanaanza kuhesabiwa kama ni kitu cha muhimu pale unapokuwa umeyaandika mahali. Usiwe aina ya wale watu ambao wanasema wana maono lakini wanasema maono yao yapo kichwani. Mungu anaanza kuhesabu kama uko serious na maono aliyokupa pale unapokuwa umeyaandika. Ukienda kusoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 2 anasema, mimi nitasimama mahali pa kuchungulia na kukaa juu mnarani, nitakaa macho nione ataniambia nini, atajibu nini kuhusu lalamiko langu. Mstari wa 2 anasema, kisha Mwenyezi Mungu akanijibu hivi, yaandike maono haya, yaandike wazi juu ya vibao, anayepitia hapo apate kuyasoma. Habakuki alikuwa mtu wa maombi, kukaa juu mnarani, alikuwa mtu wa mikesha, kukaa macho, alikuwa anamlalamikia Mungu amsaidie, ila jibu aliloambiwa ni kuwa kabla Mungu hajamfanyia chochote kile, anatakiwa kwanza aandike maono yake na awe anayasoma mara kwa mara. He who reads it. Na wewe usiishie kuomba tu, kufunga na kwenda kwenye mikesha tu. Je, una maono ambayo umeyaandika mahali? Na je, unakuwa unayapitia pitia hayo maono yako mara kwa mara? Sasa hayo ni mambo ya kuzingatia kuhusiana na maono yako. Ni vizuri sana uweze kuyatekeleza. Usiseme kwamba eti kwa sababu sijaandika na unaamini kwamba yapo kichwani, basi maono hayo yatachelewa. Yatachelewa kwa sababu gani? Kwa sababu hujayaandika. Jambo la tatu kuhusiana na maono yako ni kwamba tafuta walezi mapema wa maono yako. Kila mtu anayepewa maono ni lazima kuwa na mlezi wa kumsaidia kutimiza maono hayo. Elisha alipewa Eliya ili amsaidie kutimiza maono yake. Yoshua akapewa Musa ili amsaidie kutimiza maono yake aliyokuwa nayo. Walezi watakusaidia kuepuka makosa ambayo sio ya lazima, ambayo yanachelewesha watu wengi sana katika safari yao. Kila maono ambayo Mungu anakupa kwenye maisha yako, kuna watu ambao amewaandaa wakulee. Kinachotakiwa ni kwamba ni vizuri sana uweze kumwomba huyu Mungu ili akukutanishe mapema na hawa walezi ambao watakuwa wanakusaidia kabla haujakosea sana. Ukienda kusoma Yeremia sura ya 6 mstari wa 16 anasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, simameni katika njia panda, mtazame, ulizeni mjue juu ya matukio ya zamani, tafuteni mahali ilipo njia nzuri, muifuate nanyi mtapumzisha nafsi zenu. Lakini wao wakasema, hatutafuata njia hiyo. Mstari wa 21 anasema, kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, tazama, nitawawekea watu hawa vikwazo ambavyo Vitawakwaza na kuwaangusha chini. Akina baba na watoto wao wa kiume wataangamia, kadhalika na majirani na marafiki. Kuna watu ukikutana nao unapata pumziko na unaondoka kwenye mahangaiko yako ya muda mrefu. Kuna watu ukichelewa kuwapata inakusababishia wewe kupata vikwazo kwenye safari yako ya maisha. Kwa hiyo, jambo unalotakiwa kulifanya kwenye maisha yako ni kumwomba Mungu akukutanishe na hawa walezi, akukutanishe na huyu mlezi, akukutanishe na marafiki sahihi ambao watakuwa wanakusaidia, wanakushauri kwenye maisha yako. Basi, pamoja na hayo utafika mbali sana na wewe utafanikiwa. Ninakuamsha shujaa, amka, amka. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha. Ninakukaribisha katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatanishwa na msingi imara kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Huenda haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini wakati huu ninakuamsha kwa ushindi. Amka, wewe ni shujaa. Karibu tuendelee kujifunza kwa pamoja. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara kukufanya wewe uweze kujigundua kwenye maisha yako, mwisho wa siku uweze kufika mbali sana. Kwa hiyo ninakukaribisha sana sana. Kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda, Mungu akubariki sana sana. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aendelee kujifunza. Karibu katika vipindi ambavyo vinafuata.
Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.